Watu wengi wa kale walitumia njia ijulikanayo kama trial combat, yaani mahakama ya kupigana, kwa ajili ya kuamua kesi mbalimbali nchini Ujerumani. Mbinu hii ilihusisha watu kupigana mpaka kupatikana mshindi mmoja, ambapo mshindi huyo ataridhika na maamuzi ya mahakama hiyo. Njia hii ya hukumu kwa kawaida ilifanywa na wanaume, lakini wanawake wengi hawakuwa na kinga ya kushiriki mapambano haya. Ikiwa mwanamke atashtakiwa kwa uhalifu na alitaka hatima yake iamliwe bila upendeleo wowote, angeweza kudai kesi kwa mapigano na kuteua bingwa wake ambaye angepigana badala yake, katika hali ambayo wanawake wengi walijipigania wenyewe na wapinzani wao walionekana kuwa wamezao, labda kwa sababu mtu ambaye kwa kawaida angemchagua kama bingwa wake ndiye anayepigana naye kwa sasa. Profesa katika chuo kikuu cha Oklahoma, Kenneth Hodge, amepata hati ya zamani ya Kijerumani. Hati hii iliyo kamili inayoeleza kwa kina utaratibu ufaao na mbinu za kivita wakati wanaume na wanawake hawana chaguo lingine zaidi ya kupigana kwa ajili ya kupata mwafaka wa swala lao. Kulingana na mswada huo, mume aliwekwa kwenye shimo lililofika kiunoni mwake na alikuwa na lungu. Mke naye angesimama kwenye ukingo wa shimo hilo na angepewa kitambaa chenye jiwe la kilo 4 ama kilo 5 kwenye ncha yake moja, pamoja na klabu yake. Klabu na kombeo lake vyote vilikuwa na urefu sawa. Inawezekana mtu huyo alikuwa ndani ya shimo. Licha ya faida nyingi mahakama hiyo kuweza kutoa katika suluhu mbalimbali za kesi, lakini pia mahakama hiyo ilihakikisha na kuwasilisha njia zote ambazo mpiganaji anaweza kufaulu. Swala kama kifo au kukatwa viungo, vitu hivi viwili vimekuwa vikileta utata katika mahakama hiyo na kuacha sintofahamu ya kwamba haijulikani jinsi mshindi angeamuliwa kutokana na mambo hayo kutokea. Lakini inawezekana kwamba mojawapo ya hali zifuatazo zinaweza kusababisha mmoja au pande mwingine kutajwa kuwa mshindi kwa kuwa mshtaki wake ameweza kuumia. Na watu katika karne hiyo waliweza kulizia na maamuzi ya mahakama hiyo. Kama mahakama hii ingeendelea kufanya kazi mpaka karne hii, vipi kwa wanandoa ama wapenzi wanaokwaruzana? Wangeweza kutumia njia hizi kama njia mojawapo ya kutatua tatizo lao. Niandikie ujumbe wako kuhusiana na swala hili. Mimi ni Ivona Sililo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.